Rahman Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا في علم الصرف. Wa in kuntunna tatadhakkarna jayidan, kwa imefika muda wetu wa darsa na ikiwa mnakumbuka vizuri, kunna bil amsi, tulikuwa jana, natahadathu, tunazungumzia an madha, kuhusiana na nini? An ismil ala, si ndio? Kuhusiana na ismul ala, na tukasema ismul ala ni jina la zana hizi adawatul amal, yani ni jina ambalo yadullu ismu mushtaqu, jina ambalo hupasuliwa, yadullu linafahamisha ala adati au adawati ay muaddati al-amal, juu ya viandalizi au vifaa vya kazi. Mafhum. Wa qulna annahu lahu awzanu mukhtalifa, tukasema ina mizani tofauti, wa ashharuha, lakini mashuhuri tukasema kwamba kuna faalu, kuna faalatu, kuna mifaalatu, kwa mfano miknasatu, kuna mifalu na nyinginezo, na faulu tukakuta. Kwa hiyo alyawmu insha Allah maana kullukum as-sifatu al-mushabbahatu bismi al-fa'ili. Kullukum
As-sifatu al-mushabbahatu bismi al-fa'il.
as-sifatu al-mushabbahatu bismi al-fa'ili.
As-sifatu al-mushabbahatu bismi al-fa'il.
Ehe, darasa yetu ya leo itakuwa hapo inshallah. Kuna kitu kwenye swarfu kinaitwa as-sifatu al-mushabbaha, sifa yenye kufanana. Sifa yenye kufanya nini? Kufanana. Kufanana na kitu kuwa sawasawa ni vitu vili tofauti. Tushafahamiana? Unasema jambo, yani huyu anafanana na fulani lakini ndo sie. Lakini maanake hichi kitu na hicho kitu tofauti, lakini tu kinafanana. Kwa hiyo asifatul mushabbahatu, sifa yenye kufananishwa, kwa lugha nyingine bismil fa'ili inafananishwa na ismul fa'il, jina la mtenda. Jina la mtenda kama zipi? Tumeshapita. Tumesema uzani wake mkuu ni fa'il. Kwa mfano ukisema jalasa jalisu, mwenye kukaa. Ikiwa mtu amekuwa makini kwenye darasa zilizopita, jalisu, mwenye kukaa. Sasa kuna majina hata tafsiri yake hayapishani sana na tafsiri yake kama ismul fa'ilu, lakini tofauti na ismul fa'ilu hayo majina. Ndio maana yako kama ni sifa tu fulani za binadamu nyingine. Tushafahamiana hapo eh? Sasa asifatul mushabbahatu, sifa yenye kufananishwa tayari hapo eh? Bismil fa'il inafananishwa na jina la mtenda. Kwa mfano mwenye kukaa, jalisu, dhahibu inafananishwa kama hivyo kimaana, lakini tofauti baina ismul fa'il na hiyo ipo. Sasa kwa zamahia ni kitu gani? Tunapoa taarifu inaitwa ujuilisho. Tusemeni hiya sifatun thabitatun fil asma'i
Hiya sifatun thabitatun fil asma'i
ghairu zailatin.
ghairu za'ilatin.
Hiya sifatun thabitatu. Ukisikia sifatul mushabbaha, sifa yenye kufananishwa, bismil fa'il inafananishwa ni kama ismul fa'il kitafsiri yani, lakini tofauti. Kwa hiya sifatun thabitatu ni sifa iliyothibiti. Maana yake hiya sifatun thabitatu ni sifa iliyothibiti. Kuthibiti kitu ni sifa iliyopo. Tushafahamiana hapo. Ni sifa iliyopo fil asma'i, katika majina. Ina maana hii sio kwamba kwenye vitendo. Fil asma, afwan, fil ashiyai, katika vitu. Ashiyai nini? Vitu. Shay'u kitu, ashiyai vitu. Ni sifa ambayo thabitatu, imethibiti, ya kwa maana ipo, fil ashiyai, katika nini? Katika vitu. Ghairu zailatin, si yenye kuondoka. Ghairu zailatin, si yenye kufanya nini? Kuondoka. Kuna filu inaitwa zala, kitu kimeondoka eh? Zala ya zulu. Kwa ghairu zailatin, sisi kitu si yenye kuondoka, hiyo sifa. Kwa hiyo hii ndo maana ya sifatul mushabbahatu bismi alfa'ili. Fahamu tu kwamba hiya sifatun, hiyo ni sifa thabitatun, iliyopo, yani iliyothibiti, fil ashyai, katika vitu, ghairu nazailatin, si yenye kuondoka, inakuwa ipo. Tunafahamiana? Hiyo ndio inaitwa sifatu mushabbaha. Sasa kwenye kitabu chetu tukaambiwa kwamba swauha, namna inavyotengenezwa. Swaghuha, namna inavyotengenezwa. Kwanza anasema tu tuswaghu hutengenezwa, yani hii sifatu mshabaha, Sifa inofananishwa na ismu fa'il hutengenezwa min alfi'li thulathi, ala, kumbe kutokana na vitendo vyenye harfu ngapi? Tatu. Kwa maana kwamba sio rubai. Rubai hawahusiki na msiba huu. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ina maana tuswagu hutengenezwa min alfi'li thulathi, kutokana na fi'li zenye harfu tatu. Lengo nini? Lidalalati, kwa ajili ya kufahamisha. Dalalati kufanya nini? Kufahamisha. Ala man, juu ya yule ambaye qama bihi alfi'lu, amefanya tendo au kimefanyika kwake kitendo, ala wajhi thabati, kwa njia ya kuthibiti. Hiyo wajihi si uso, ili neno wajihi lina maana nyingi sana hili. Tutafahamiana. Wajihu kwa Kiarabu asili uso, lakini wajihu mara nyingine hutumia njia. Tushafahamiana. Na kwa hapo ndio njia hasa. Tushafahamiana hapo eh? Au mara nyingine hutumika kwa maana ya dhati. Dhati. Kwa sababu ipo aya kwenye Suratul Bakara inasema fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, popote mtakapoelekea nyinyi Waislamu iko dhati ya Allah. Sio kasema uko uso wa Allah, kumbe Allah ana uso. Sawa, haitafsiriwi hivyo. Kwa neno wajhu ina maana mara nyingine njia kama hapa. Kwa hiyo tuswaghu min alfili thulathi hutengenezwa kutokana na fi'il yenye harfu tatu, lidalalati, kwa ajili ya kufahamisha, ala man, juu ya yule ambaye. Ala man maana yake nini? Juu ya yule ambaye qama bihi alfilu, kimefanyika kwake kitendo. Qama bihi, kimefanyika kwake alfilu kitendo, ala wajhi thabati, kwa njia ya kuthibiti. Kwa ufupi tu fahamu ndo vile vile tunavyosema hii ni sifa iliyothibiti kwenye vitu, ghairu zaila, haiondoki. Sasa cha msingi hasa ufahamu maana hii hapa juu. Ikesha unaweza cha msingi ufahamu tu kwamba sifatul mushabbaha kumbe nayo bado inaundwa kutoka na fi'il yenye ina harfu ngapi? Tatu. Nne na kwenda juu hawahusiki na msiba huo. Sawa hapo. Kwa hiyo sasa walaha adadum min al-auzani, ina idadi ya mizani, maana yake ina mizani nyingi. Tushafahamia adadum min al-auzani, na mizani nyingi. Ashharuha, mashuhuri yake ni mizani kama 1, 2, 3, 4, mizani 4 hizo hapo. Tushafahamiana hapo eh? Ambazo tutaziona. Kwa hiyo uzani wa kwanza kwa ndo tukaandika auzanuha, mizani zake. Tayari tumeshaona kwanza sifatu mushabbaha bismil fa'ili kwanza inaundwa kwa fi'il yenye harfu tatu. Tushafahamiana? Ikisha tushambwa ina mizani nyingi kabisa. Ina mizani tofauti tofauti. Mashuhuri zake ni hizi. Tusemeni fa'alun. Fa'alun. Uzani wa kwanza ni unaitwa nini? Fa'alun. Uzani wa kwanza. Kwa mfano nini? Tusemeni jabanun. Jabanu mtu mwenye oga. Mwenye oga, hutasiriwa mwenye oga. Sasa utaiona kama ismul fa'ilu hivi. Kwa sababu ismul fa'ili nayo tunaitafsiri kama hivi. Mfano kwa mfano ukisema jalisu, mwenye kukaa, ndio ismul fa'ili hii. Hata vipi? Dhahibu, mwenye kwenda. Kwa hiyo na hizi tafsiri zake ndo hizi hizi, lakini tu tofauti na ismul fa'ilu. Hizi ni sifa. Tutafahamiana. Ismul fa'ilu ni jina safi kabisa, lakini kitafsiri ndio maana zikatafsiri yenye kufanana na ismul fa'il kufananishwa. Kwa hiyo jabanu, mwenye oga, mtu ambaye mtu mwoga sana. Wakiwa wawili jabinani, jabanani, wakiwa wawili wengi jubana, watu waoga kweli kweli, jaban. Tutafahamiana hapo eh? Kumbe mizani zinafika tano hizo hizo hapo, mbili zaidi ya tano zimewekwa mbili mbili hizo kwenye kitabu, yani kulia kushoto, kulia kushoto, nyingi sana. Mithlu, kwa hiyo jabanu, mwenye oga. Tushafahamiana hapo eh? Una uzani mwingine hapo unaweza ukatengeneza. Jabanu, mwenye oga, uzani wa faalu huo. Mfano mwingine je? Mwingine ambaye anaweza kutoa uzani, labda kuna ismu nini sifatu mushabbaha bismil fa'il kwa kutumia uzani wa faalu. Ukitoa hapo mithlu jabanu. Mwenye oga. Ipo mwingine mfano ambao tunaweza tukaupata hapa? Mwingine? Haya. Na si kila mfano kwamba zitaingia zote kwenye mfano huu. Kuna nyingine, mifano mingine ndio zinamwingia. Tushafahamu na si kila jabanu ndio filu jabuna. Jabuna amekuwa moga eh? Jabuna. Maana hata uione hapa hiyo ujue imetolewa kutokana na kitendo, amekuwa moga.
Haya, uzani mwingine tusemeni fualun. Na sisi tutakwenda mili mili, mmoja kulia fualun. Uzani mwingine unaitwa nini? Fualun. Fualu kwa mfano shujaun. Tusemeni shujaun. Mwenye ushujaa. Shujaa, mwenye ushujaa. Tufahamiana hapo eh? Shujaun, mwenye nini? Ushujaa. Sawa hapo. Kwa uzani wa pili ni fualu. Wa kwanza tumesema faalu, kwa mfano jabanu, mwenye yoga. Fualu maanake shujau, yani mfano wake ni shujau, mwenye ushujaa. Muhammadu shujaun, hakadha. Haya. Uzani wa tatu ambao unafuata wa ismu nini, sifatu mshabah ismil fa'il, tusemeni fa'ilun. Failu hii kama mnakumbuka tulikuta uzani katika siyaghul mubalagha, uzani matamshi yale yale kwenda mno, tukakutia failu pia mwenye kufanya sana. Hapa siku hapa haitafsiriwa kwa mwenye kufanya sana kwa kesi ile tulionayo, itakuwa mwenye kufanya tu kikawaida. Tushafahamiana. Kwa mfano nabilun, tushafahamiana hapo eh? Nabilu, mama ana nabilu. Nabilu. Nabilu mwenye tabia nzuri. Tayari kuna fi'il inaitwa nabila. Tayari nabilun, mithlu nabilun. Nabilun. Tushafahamiana. Sasa hii si sighatul mubalagha. Kwa sababu hai pamoja na kwamba uzani huu uko kule, lakini kama tulivyoendelea kusema kwamba swarfu ina mizani huwa zinafanana. Hiyo ni kawaida. Tushafahamiana. Lakini hapa si haimaanishi kwamba mfanyaji sana. Tayari kwa hapa tunapozungumza leo ni mwenye kuwa na tabia nzuri tu. Tushafahamiana kama ni sifa tu ya kawaida. Tushafahamiana hapo eh? Uzani huo ni uzani wa tatu, si ndio? Uzani wa nne, kullukum fa'alun. Uzani wa nne ni fa'alun. Fa'alun. Fa'alu kwa mfano tunapata neno batalun. Tunapata neno batalun. Tushafahamiana hapo eh? Batalu ina maana mbili. Tushafahamiana. Mwenye kufanya vitendo vya batili au batalu pia mwenye kufanya maswali ya ubingwa. Ina maana zote mbili. Kuna kitu kinaitwa butula, ubingwa. Tushafahamiana hapa eh? Fa'alun mithlu batalu, mwenye kufanya vitendo vya batili. Au unaweza kusema mwenye kufanya ubingwa. Yote ni maana zake. Tushafahamiana hapa eh? Hiyo ni mizani ya ngapi? Ya nne. Tunaenda mizani ya tano. Mizani ya tano inaitwa fa'ilun. Kullukum fa'ilun. Zote ni mizani hizi za sifatul mushabbaha bismi alfa'il. Kwa mfano marihun, tusemeni marihun. Marih maana yake mwenye maringo, mwenye kuringa huyo. Inatoka filu maraha, ameringa. Filu maraha, wala tamshi fil ardi maraha. Maraha ameringa. Yamrahu anaringa, kama unaitaka mudhari. Lakini sisi tuko kwenye kama ni jina hapa, kama ni sifa, sifatul mushabbaha bismil fa'ili, uzani wa fa'ilun marihun, mwenye kuringa. Tushafahamiana? Haya, asili maraha. Madihun, mwenye masifa huyo. Madaha amekuwa na sifa eh? Madihun, mwenye sifa. Tushafahamiana hapa eh? Hata inaweza ikaja fahimun, mwenye ufahamu. Fahimun, mwenye ufahamu. Uzani huo wa fa'ilu. Tushafahamiana hapo eh? Haya, uzani mwingine unaitwa fa'lun. Tusemeni uzani wangapi huo? Utakuwa wa sita. Fa'lun, tusemeni fa'lun. Uzani wa fa'lu kwa mfano tuna neno shahmun, mwenye mafuta. Kama nyama itakuwa yenye mafuta. Kuna kitu watu baharini wanakiita shahamu, wenyewe wanapakia madau yao. Sawa, hapo vyombo vya baharini kuifanya viwe imara. Kwa hiyo shahmun, mwenye mafuta. Unaweza kusema hadha lahmu shahmu, hii nyama yenye mafuta kweli. Tushafahamiana hapo eh? Shahmun, fa'lun. Tayari hapo eh? Uzani wa saba wa asifatul mushabbaha bismi alfa'ili unaitwa fu'lun. Tusemeni fu'lun. Mizani nyingi hizo sana. Fu'lun.
Fu'lu manake sulbun, tusemeni sulbu mfano wake. Hapa tumesearch ni kitabu cha kuanzia, tutaona na insha Allah kwenye juzuu inayofuata. Sulbun, kitu chenye ugumu, ndo sulbun, kitu chenye ugumu. Kazi ina sulubu hasa. Karibu tupate ile neno la Kiarabu. Maana ina ugumu fulani, sulbun, kitu chenye ugumu. Kwa hiyo ni sifa. Kwa kumbuka leo hizi mithili ya sifa, lakini tu tafsiri yake kama ismul fa'il. Ndio zikaitwa sifa zinazofananishwa. Kutokana na ile tafsiri yake ziko hivyo. Tushafahamiana hapo eh? Haya. Kuna na mizani mbili ambazo zitakuwa za mwisho. Itakuwa ni huu ni uzani wa 8 huu ambao unafuata. Tuseme af'alu. Uko uzani unaitwa nini? Af'alu. Hii sio mfanyaji zaidi, tunakuja kuna kitu kinaitwa ismu tafdhili, lakini sio hiyo. Af'alu kwa hapo ni pia ipo uzani wa sifatul mushabbaha bismil fa'il. Af'alu kwa mfano huu uzani huu sana utajihusisha na maswali ya rangi zile. Tushafahamu na rangi zile. Sasa uzani huu kwanza, af'alu huu lilmudhakkari, huu ni kwa mwanamume. Kwanza af'alu kwa mfano abyalu, rangi zile nyeusi, abyalu mwenye weupe. Lakini ujue kwa mwanamke uko uzani af'alu, kwa mwanamke fa'alau. Tushafahamiana? Hizi mizani itakuwa kuna mbili, moja itakuwa ya kiume, moja ya nini? Ya kike. Ya kiume unatumia af'alu, kwa mfano lilmudhakari, kwa kiume abyalu, aswadu kwa mfano mwenyewe aswadu itakuwa mwanamume, lakini ufahamu hivyo. Ukisema azraqu, rangi ya buluu, lakini nani huyo? Wa kiume. Tushafahamiana hapo. Na rangi gani? Akhlaru, rangi ya kijani. Akhlaru. Aswadu mwenye weusi, lakini mwanamume. Afalu ndo uzani. Kama ilivyo abyalu mwenye weupe au mweupe, lakini wa kiume. Azraqu, rangi ya bluu. Lakini kuna nini ile? Asfaru, rangi ya manjano, mwenye rangi ya manjano. Sasa akiwa mwanamke tunatumia fa'ala. Kwa hiyo hapa kama abyalu, baidau, mweupe au chenye weupe, lakini ujue hii ni kitu cha kike, baidaun. Tushafahamiana hapo. Fa idha hiya baidau, katika ile miujiza Nabii Musa, baidau, chenye weupe. Ukiona hali hii, sifa imekuja hali hii, ujue ni ya mwanamke. Uzani wa fa'alau. Kuna mbili zitakwenda kiume na kike. Uzani huu na huu ambao utamalizia wa mwisho wa 9. Kwa ujue kuna afalu, huu lilmudhakari tunatumia hali ya kiume. Ina maana hii sio kutumia afalu kwa hali ya kike, kwa sifa ya kike, sifa tumshaba ya kike. Mfano abyalu, mwenye weupe au mweupe mwanamume. Kwa kike unatumia fa'alau, yani ndo baidau. Kwa hiyo kama tutachukua kwa hizi sifa swafrau itakuwa rangi ya manjano, lakini ni ya hali ya kike, ni mwenye rangi ya hata kule kwenye Suratul Bakara katika kile kisa cha wale ambao achinje ng'ombe, baqaratun swafrau, ipo hivyo, si ndio? Kwa sababu baqaratu ng'ombe mwenye sifa ya kike, swafrau haikuwa baqaratun asfaru. Tujafahamiana. Kwa hiyo hata mfano kama unatunga sentence, kwa mfano Muhammadun aswadu, Muhammad ni mweusi, lakini unataka kusema na fulani ambaye ni mwanamke, wa Maryamu sauda, usiukasema aswadu. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo hata hizi sifa zinakwenda kiume na kike. Kiume ndo asili huwa zinakuwa aswaru, azraqu, lakini kitu cha kike zarqau, baidau, safrau, khadrau, zinakwenda kama hivyo. Fa'lau, huu ndo tatizo uzani wao. Tushafahamiana hapo eh? Na wa mwisho kabisa nao utatupeleka hali ya kiume na kike. Tushafahamiana hapo. Tusemeni fa'lanu. Nitauandika hapa. Unaitwa fa'lanu. Ule ambao tukisoma Kiarabu pale tuliugusa muda mmoja nilisa fa'lanu. Na huu lilmudhakkari tutatumia kiume. Haya, tusemeni fa'la. Hizi ni sifatu mshabba bismil fa'ili. Huu lilmuannathi ni kwa nani? Kwa mwanamke tunatumia. Tushafahamiana hapo eh? Fa'lanu. Kwa mfano dhamanu, mwenye kiu hiyo eh? Mwenye kiu mwanamme. Fa'lanu. Ushaona lilmudhakkari.
Mwenye kiu mwanamume. Akiwa mwanamke, yani sasa muannathuhu, yani hali ya kike yake faala, ndo ule uzani kasema faala, inakuwa dham'a, mwenye kiu mwanamke ndo faala, si ndio? Dham'a, mwenye kiu mwanamke. Haya, ngoja nitoe mfano wa mizani kama hizi, ndo ule tuliozungumza kwenye Kiarabu. Kwa hiyo tukumbuke tu faalanu mwenye kufanya, lakini huu unatumika lilmudhakari mwanamme, na faala mwenye kufanya, lakini lilmuannathi kwa mwanamke. Hizi ni sifatul mushabaha bismil fa'ili, na hizi zinatumika hizo sana, unazikuta. Kwa mfano nitoe mfano, kuna ile tulioikuta pale. Kwa mfano shab'anu, mwenye kushiba. Hana mbieni aliyeshiba huyu mwanamme au mwanamke? Hii sifa shab'anu. Shab'anu mwanamme, kwa sababu ni fa'alanu. Akiwa mwanamke niseme vipi? Shab'a, kwa sababu ndo fa'ala, kwa mwenye kushiba. Shab'a. Haya, tayari hapo eh? Haya, mizani nyingine tunaichukua kwa mfano atashanu, mwenye kiu, kama ile dhamanu eh? Atashanu, ana kiu nani hapo, mwanamume au mwanamke? Mwanamume, uzani fa'alanu tu. Sasa akiwa mwanamke atasha, kwa hapa itakuwa mwanamke. Tafahamiana hapo eh? Haya, tunaondoka hapo. Haya, iwe saharanu, mwenye kukesha mwanamume. Saharanu inatoka filu sahira, amekesha ile saharanu. Akiwa mwanamke sahra, si ndio? Uzani faala kwa mwanamke, sahra, aliyekesha mwanamke. Tayari hapo eh? Haya, kwa filu kama hizo ndo zitakuwa kama hivyo. Kwa hiyo ina maana hapo ndio muhimu kuzingatia hizo mizani. Kwa hiyo kwa ufupi tu darasa yetu itakuwa imeishia hapo. Ni mizani takribani 9 tumeziona za sifatul mushabbahatu bismil fa'ili, sifa zenye kufananishwa na ismul fa'ili, kwamba tafsiri yake kama ismul fa'ili lakini sio ismul fa'ili. Tutafahamiana hapo eh? Kufananishwa sio kwamba labda mushabbahatu nini, sifatu mushabbaha bismil fa'ili na ismul fa'ili ni kitu kimoja, la hasha wakalla, tofauti, lakini tu zinafanana kitafsiri. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo hiya sifatun thabita, kwanza afahamu maana yake ni sifa iliyothibiti iliyokuwepo fil ashya, katika vitu ghairu zaila, ambayo haiondoki. Tutafahamiana hapo eh? Mizani kwanza tukasema pia kama nakumbuka inaundwa kutokana na filu yenye harfu tatu. Tena tayari hapo kwa kufuata mizani hizi hapa. Tuna uzani wa fa'alun, mfano jabanu, mwenye oga. Tukakuta uzani wa pili fualu, shujaa, mwenye ushujaa. Fa'ilu, mfano nabilu, mwenye tabia nzuri. Lakini ukakuta nini au nini uzani mwingine wa nne fa'alun, mfano batalun, mwenye kubatilisha labda vitendo vyake au mwenye ubingwa pia. Fa'ilun, marihun, mwenye kuringa. Madihun, mwenye sifa. Madaha amekuwa na sifa kwa Kiarabu eh? Madaha anaitwa madaha. Madaha amekuwa na sifa. Haya, fahimun, mwenye kufahamu. Unaweza ukasema aliyun fahimun, Ali mwenye kufahamu. Itakuwa hii sifatul mushabbaha bismil fa'il, si ismul fa'il. Kwa sababu kama ismul fa'il ingekuwa fahimu, uzani wa fa'ilu, si ndio? Kwa tofauti kitafsiri tu kilichosababisha iitwe sifatul mushabbaha bismil fa'il, namna inavyotafsiriwa ni kama ismul fa'il, lakini ni vitu tofauti kimuundo. Tutafahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo fa'lun maanake shahmun, uzani mwingine yani mwenye mafuta au chenye mafuta. Fu'lun mfano sulbun, kitu chenye ugumu. Tutafahamiana hapo eh? Lakini mwisho tukakuta mizani mbili hizo za ismu sifatu mshabaha ismul fa'ili zina hali ya kike na hali ya kiume. Moja inaitwa afalu, tukasahili almudhakkari inatumika kwa kiume, kwa mfano abyadu, mwenye weupe, au kitu itakuwa chenye weupe. Ukiwa mwanamke hii hutumii abyadu, uzani wake fa'alau. Kwa hiyo huu afalu na kama fa'alau kama ni mizani moja, lakini afalu tunapima kwa kichenye rangi ile yenye asili ya kiume, fa'alau kwenye asili ya kike, mfano baidau. Tayari hapo Nabii Musa alipoweka ule mkono wake, fa idha hiya baidau, tamaki uko mweupe.
Kwa sababu gani? Neno mkono lina sifa ya kike. Yadun, kuna viungo vya mwili vya mwanadamu havina alama za kike, lakini zinaitwa muannathul majazi. Hii yadun. Tayari hapo eh? Tayari hapo eh? Kwa hiyo nyingine uzano wake hapa tukatoa mifano mingi, tushafahamiana. Mfano mwingine tuliotoa ni aswadu, mwenye weusi lakini mwanamume, akiwa mwanamke saudau, faala, ukumbuka. Ahmaru, hiyo ilikuwa hatujaisema, mwenye wekundu lakini mwanamume, iko mwanamke hamra. Tayari hapo eh? Kwa hata kama unataka kusema qitun ahmaru, paka jekundu, kitatun hamrau, paka jekundu, lakini kwa sifa tofauti ile kule ya kiume hii kwa paka wa kike kitatun hamrau. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Lakini vile vile tuko na mwisho kuna uzani wa fa'alanu lilmudhakari pia kwa hali ya kiume. Si mnakumbuka ule? Fa'alanu na nini? Uzani wa 9. Fa'alanu na nini? Fa'ala, si ndio? Fa'alanu hadha lilmudhakkar, tukasema hali ya kiume, si ndio? Tukasema na fa'ala wa hadha lilmuannath kwa mwanamke. Kwa hiyo tukatoa mfano fa'alanu, kwa mfano shabanu au dhamanu, mwenye kiu mwanamume, mwanamke dham'a, kama shabanu mwenye kushiba mwanamume, shab'a, jawanu, jawa, atshanu, atsha, ndo zinavyotumika. Shafahamiana hapo eh? Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la budda, sina budi illa an ashkurakunna, siwani kushukuruni, muntaha shukri, upewa shukrani. Lakini kadhalika nashukuru jamia almutabiina walmustamiina, tunashukuru wafuatiliaji na wasikilizaji wote, lihadhihi alqanat, wa channel hii allati tuqaddimu lakum, ambayo inakuleteeni hadhihi durusa, masomo haya, min huna almarkaz alijtimaa fi Hai Kidoti. Wanatamanna lakum, na tunakutakieni jamia kwa nyote kabisa, ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaa min kulli marad wa hisnan wa hirzan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan, wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil bimashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.